بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحاديث عشر ذي الحجة وأيام التشريق، nukta ambayo tunaanzia aluyubu almani'atu min al-ijza. Aluyubu almani'a, aibu zenye kuzuia, min al-ijza, kutosheleza mnyama wa al-udhiya. Katika maelezo ya nyuma tumeona fadhila za al-udhiya, kadhalika hukumu zake, jambo la al-udhiya. Kuna aibu gani ambazo zitazuia mnyama asifai kuwa ni mnyama wa al-udhiya? عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال. Anasema Al-Barra bin Azib, alisimama kwetu sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na alisema. Kwa maana anasema ahlul ilm ilikuwa ni maqam ya khutba au mawqifu al-khutba. Faqala, akasema arba'un la tajuzu fil adahi, aina nne za wanyama la tajuzu fil adahi, hawafai hawajuzu katika kuwa ni katika vichinjwa. Wa fi riwaya la tujziu, hawatoshelezi hawa katika kuchinjwa kwake. Akataja al-awra'u al-bayyinu awaruha. Wa kwanza ni chongo, chongo ambayo ipo wazi ile uchongo wake. Walmaridatu albayyinu maraduha, na mgonjwa yaliyo wazi ugonjwa wake. Walarja'u albayyinu dal'uha, na imekuja riwaya dal'uha, yakubali kwa lam maftuha, kadhalika na lam ikiwa na sakina, dal'uha au dal'uha, na aliye na ulemavu ambao baini uko wazi kupinda kwake ulemavu wake. Walkasira, na wenye kuvunjika, allati la tunqi, la tunqi ay la mukha, tutatoa maelezo mbeleni. Akhrajahu ashabu sunan wa Ahmad wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadithi inaelezea ila nne, ila ambazo zikipatikanwa kwa mnyama, mnyama huyo hafai kuwa ni mnyama wa al-udhiya. Kwa maana atakayefaa katika al-udhiya atakayesalimika na hizi ila ambazo madhkura katika hadithi hii. Qala الحديث دليل على أن هذه الأنواع الأربعة, hadithi ni dalili juu ya kwamba aina hizi nne la tajuzu tadhiyatu biha, haijuzu kuchinjwa kwake, liwujudi aluyubi almani'ati min alijza, kwa kupatikana aibu zenye kuzuilia kutosheleza mnyama huyo. Wayuqasu alaiha, na hufanya qiyas kwa hizo aibu nne, mimma huwa ashaddu minha, aibu zitakazokuwa zaidi ya zilizotajwa, au musawi laha, au aibu ambayo yafanana na hiyo. Lianna sharia, kwa sababu sheria la tufarriqu baina mutamathilain, hazitofautishi baina vinavyofanana viwili, Kadhalika wala tajma'u baina mutafarriqain, wala havikusanyi baina vilivyotofautiana viwili. Hii ni katika qaida, katika usuli tunapohukumu jambo tunaangalia illa. Ikiwa illa zafanana tubeba hukumu moja, ndio kiasi. Illa ikiwa zafanana, yani sababu ya katazo yafanana, kubebwa hukumu moja. Na ikiwa sababu zitofautiana hazitabebwa hukumu moja. Mathalan, jambo la kula mihadarati, mirungi, mabangi, haikutajwa kwenye Qur'an al-Karim ndio haramu wake, kadhalika katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam itajwa ni khamr, innamal khamru wal maisir. Na Waarabu wanafahamu al-khamru inakuwa ni mashrub, chenye kunywiwa, sawa. Sasa hii bangi inakuwaje? Mihadarati, na yao illa yake ni ingepoteza fahamu kama ilivyokuwa ulevi. Kwa hiyo hivi viwili vitafanana, ikawekwa hukumu ikawa ni moja, lakini hukumu haziweki moja ikiwa vitu vinatofautiana katika ila, katika ila zikitofautiana haziweki hukumu moja. Nimeeleweka? Kwa ikiwa mnyama yupo ashaddu, mathalan ametaja humu chongo, je, akiwa kipofu ni ashaddu, sawa, hukumu yake itabebwa hapo hapo na yeye. Naam. Alula, akataja ya kwanza, al-awra'u al-bayyin 'awruha, aliyechongo iliyokuwa wazi chongo yake, au walio chongo zilizo wazi chongo zao wanyama hao. Wa hiya allati, na hao ni wanyama ambao in khasafat ainuha au barizat, jicho lake limeingia ndani au limetoka, haoni jicho moja. Fa in kana ala ainiha bayad, ikiwa jichoni mwake kuna weupe, walam tadhhab, wala hakuondoka, jicho lake halijaondoka, lipo pale pale, lakini lina weupe. Jazat at-tadhhiya biha, itajuzu kuchinjwa kwake, lianna awaraha ghairu bayyin, kwa sababu ule uchongo wake sio ulio wazi. Wayulhaqu bil'awra, na wanaambatanishwa na hukumu hiyo al-umya, walio vipofu, min babi aula, au wana zaidi hawafai kuliko aliyechongo jicho moja, na aliyepofu anakuwa ni macho yote mawili. Fa innaha la tujzi, huyu hafai au hawa hawafai. Wa in lam tankhasif ainaha, hata kama hayakuondoka macho yao, yani hayakuzama ndani macho yao, haoni. Asiyeona inawezekana jicho lipo lakini haoni. Hata binadamu inawezekana ana macho mawili unayaona yale pale, na kiini unakiona kile pale, lakini la yara, haoni. Kadhalika hukumu katika alhayawanat walbahaim, macho mawili yapo, lam tankhasif, hayakuondoka macho yapo, lakini haoni, ni kipofu. Lianna al'ama yamna'u mashyaha ma'a rafiqatiha, kwa sababu ule upofu unamzuilia kutembea na wenzake. Wayamna'uha min almusharaka fi al'ulf, inamzuilia katika masala ya kushirikiana katika chakula, kutakuwa ni dhaifu huyo na sababu nyingine. Kwa hiyo huyu yeye hafai, kwa maana akiwa na aibu katika macho yake, akiwa na aibu katika macho yake, imma kwa uchongo au kwa upofu, huyo ametoka katika kigezo cha kuwa al-udhiya la tujzi, hafai katika at-tadhhiya, kwenye kuchinjwa kwa ajili ya udhiya. Atafaa kwa jambo jingine, it'amu nas, sadaqa mutlaqa, lakini katika jambo la al-udhiya huyo hafai. Athania, wa pili, almaridatu albayyin maraduha, aliye mgonjwa au walio wagonjwa ugonjwa wao uko wazi. Wa hiya allati, na hawa ni ambaye au ambao dhaharat alaiha atharu almarad, Pamedhihiri kwao athari za ugonjwa, bi an takuna ghaira nashitatin wala taakul, akionekana hayuko mchangamfu na wala hali yupo, anajulikana kama mnyama huyu ni mgonjwa. Kwa wafugaji wanafahamu kwamba huyu mnyama wangu leo ni mgonjwa, hayupo nashita, hayupo na uchangamfu na wenziwe, amejitenga, kadhalika hali, huyu ni mgonjwa. Mimma yakunu sababan fi huzaliha, ambayo hiyo ni miongoni mwa kuwa yeye ni sababu ya udhaifu wake, anakuwa ni dhaifu, hata nyama yake hubadilika ladha yake mnyama huyo. Wa min dhalika, na miongoni mwa huo ugonjwa aljarab. Aljarab mithili ya ukurutu au ukoma, ni ugonjwa unaopatwa katika ngozi. Kutoa maelezo chini, aljarab, jarab yuhdithu tahta aljild, hupatikana au huzuka chini ya ngozi. Yakunu ma'ahu buthur, hupatikana pamoja na ugonjwa huo buthur, uvimbe ambao unafanya maji maji, mfano wa lengelenge. Wa rubbama hasala minhu huzal likathratihi, na mara nyingine hupatikana kwa ugonjwa huo udhaifu kwa sababu ya wingi wa ugonjwa huo. Ana aibu katika ngozi yake pia, na yeye huyo anaingizwa. Ikiwa ni ugonjwa mwingine au ugonjwa katika ngozi yake, pia anaingizwa katika hawa ambao hawafai. Li'annahu yufsidu al-lahma wash-shahma, sababu ugonjwa huu wa aljarab huharibu ladha ya nyama na mafuta yake yule mnyama. Wa rubbama tadarrara man yaakuluhu, na mara nyingine hupata madhara yule anayekula. Ndio maana mamlaka huweka vipimo vile, nyama akishachinjwa hupimwa ile nyama yake kuonekana kwamba huyu nyama yake ipo salama au haipo salama. Na wafugaji wanafahamu, kwa sababu wana khibra katika hilo. Wasiokuwa wafugaji hawawezi kuwa na khibra katika hilo. Na kabla ya kumchinja huonekanwa kwamba huyu ana kasoro katika ngozi yake au kadha au kadha. Hizi aibu zinatajwa ili kujiepusha naye mnyama huyo. Imeeleweka? Sasa unakwenda kununua unafahamu sheria. Wale wauzaji wengine wala hawafahamu hizi sheria. Kubwa ukimwambia kwamba huyu labda ana tatizo, atakwambia nitakupunguzia bei. Sasa nao naangalia kwamba mbuzi 270,000, 250,000, huyu mamboto 190,000. Unasema ghairu bayin, hii ghairu bayin, ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Athalitha al-arja'u al-bayyin dhala'uha, ulemavu uliowazi kule kupinda kwake au ulemavu wake. Ay arajuha, ule ulemavu wake. Wadhala'u bifathi ad-da wal-lam huwa al-ghamzu. Al-ghamzu maana ni uwete, ule kuwa kiwete, utembei kawaida, yaitwa al-ghamzu, ad-dala'. Fal-arja'u hiya allati taghmizu fi yadiha au rijliha. Hawa wagonjwa au wanyama al-araja ni wale ambao taghmizu fi yadiha, hupatikana uwete katika mikono yake au miguu yake, mguu wake umepinda huyu au mkono wake. Idha mashat khilqatan au anapotembea khilqatan au li'illatin tari'atin, imma kimaumbile kazaliwa hivyo hafai, au li'illatin tari'a, au kwa sababu iliyozuka, labda aligongwa au aliingia sehemu mguu kaganda, hata alipotoka mguu umepinda tayari, akapata dhala katika mguu wake, huyo pia naye hafai kwa sababu ana al-araj. Walbayin arajuha, uliowazi ule ulemavu wake. Hiya allati tatakhallaf, ni wale ambao hukaa nyuma, anil qati', hujitenga na hukaa nyuma kutokana na al-qati'. Al-qati' ni taifa, ni kile kikundi cha wale wanyama chaitwa al-qati', imma taifa min al-ghanam Au min albaqari au min alibil, huitwa qati'u alibil, yani kikundi cha wale ngamia. Qati'u alghanam, kikundi cha mbuzi na kondoo. Qati'u albaqar, kikundi cha ng'ombe. Sasa yeye huwa kutokana na kasoro yake hubaki nyuma, tatakhallaf, hubakia nyuma kwa sababu ya ule ukasoro aliyokuwa nao. Huyo pia naye hafai katika al-udhiya. Arrabi'a, aina ya nne, alkasiratu allati la tunqi, aliyevunjika ambaye la tunqi, ay la niqiya laha. Wayulhaqu biha az-zamna. Az-zamna wa hiya al-ajizatu 'anil mashi li'ahatin. Az-zamna ni wanyama, hiya al-ajiza, wanaoshindwa, 'anil mashi, kutembea, li'ahatin, kwa ugonjwa uliompata, ile miguu yake haitembei, yani hana nguvu za kuinua miguu yake, hatembei. Si mlemavu, miguu yake haijavunjika wala haijakatika wala haijapinda, lakini ule ugonjwa alionao wa miguu anashindwa kusimama. Azamna liannaha, aina hiyo, kwa sababu wao aula biadami ijza, hao ndo hawafai zaidi kwa kutokutosheleza, min al-arja, kuliko walemavu, albayyin dhala'uha wakadha maqtu'a, na hivyo hivyo mwenye kukatwa, ihda alyadaini au arrijlain, moja ya miguu yake au mikono yake au miguu yake amekatwa. Kuna dhala, kupinda ulemavu, na kuna kukatwa, amekatwa. Liannaha aula min al-arja, hao ndio hastahiki zaidi kwenye al-udhiya kuliko yule aliyemlemaa. Waliannaha naqisatun fi adwin maqsud, sababu yeye amekatika, ana upungufu katika kiungo chenye kukusudiwa, amekatika mkono, amekatika mguu, ni sehemu ya kiungo ambacho kinakusudiwa. Kinyume na katika manyoya, manyoya sio adhu maqsud. Sasa hakuna anayekula manyoya, lakini mguu unaliwa, mkono unaliwa, sawa. Huyo inaingia katika jumla ya huyo ambaye yeye hafai. Naam, jazakumullahu khairan. Alkasiratu allati la tunqi hiya ay la niqya laha, wan-niqyu bikasri nun wa sukuni al-qaf, kwa kutia kasra nun an-niq wa qaf as-sukun. An-niqyu ay huwa al-mukh. Al-mukh ni ule ute unaopatikana katika mifupa ya mnyama, hata binadamu pia anakuwa nayo, sawa. Waitwa uboho kwa lugha ya Kiswahili, ute unaopatikana katika mifupa ya katikati. Huyu yeye hana, yani kwa ule udhaifu aliokuwa nao, ailati la mukha fiha bidhafiha, kwa sababu ya udhaifu wake, fatakunu ghaliban ghairu tayyibati lahm, mara nyingi huwa la nyama yake sio nzuri. Fa in kana alaibu yasiran fahuwa ma'fuun an, ikiwa aibu katika zilizotajwa ni nyepesi, yani haijawa bayin, huyo amesamehewa. Kama law kana fi ainiha nuqtatun yasira, kama yule ambaye katika jicho lake kuna kidoto, kinukta fulani, doto jichoni mwake, yasira, haijafunika jicho lake, huyu maafuun an, afaa. Au kana al-araju yasiran, au ana ulemavu, mguu umepinda kidogo, la yuaddi biha ila alqu'udi an alqati', haipelekei akakaa kutokana na kundi la wenziwe akajitenga nao, fa innaha tujzi'u, huyo atafaa. Wakadha almahzulatu allati laysat ghaya fi alhuzal, na yule aliye dhaifu lakini udhaifu wenyewe ni mwepesi usiokuwa ghayatul huzal fi alhuzal, yani amekuwa mdhaifu mno, kipita gari kwa spidi kubwa fuso kadondoka, upepo, sema huyu ndo udhiya huyu. Ittaqillah, muogope Allah. Allah azza wa jalla anapenda mazuri, mpelekee Allah vilivyokuwa vizuri. Alafu nyama si unakula wewe mwenyewe. Ya Allah azza wa jalla hapati kutoka katika kichinjwa. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah haimfiki nyama wala haimfiki damu na kula nyinyi. Allah kitakacho yeye ni imtithalul amr, kumtekeleza na takwa ile. Ndio maana al-udhiya thawabu yake inapatikana inda ihraki ad-dami awwal amr, unapomwaga damu tu thawabu zimeshatimia tayari. Tena kuwalisha watu zaongezeka thawabu. Kinyume na mnyama unayemchinja kwa ajili ya nyumbani, huyu ihraqu dami laysa bil ibada al-ada, mpaka ulishe watu biniyatu sadaqa. Fahimtum? Naam. Waqad dalla alhadithu bimafhumihi, inajulisha hii hadithi kwa hakika, yenye kujulisha hadithi kwa mafhumu yake, ala anna ma ada aluyub alarba'a, juu ya kwamba ukiachia hizo aibu nne, wama fi ma'naha, na zile zenye maana ya hizo aibu nne kama tulivyotaja, la kana yamna'u alijza, si katika yanayozuia kutosheleza. Yani ikiwa jambo jingine yafaa kuchinja. Wadhalika lianna alhaditha kharaja makhraja albayan walhasr, kwa sababu hadithi imetoka katika matokeo ya ubainifu na kufunga, yani imedhibiti idadi maalum kwa namna maalum na ilhaq bas. Kwa kiingia vingine hiyo itakuwa haingia. Atatoa mfano huko chini. Li'annahu jawabu suali, kwa sababu ilikuwa ni jawabu la swali. Wadhahir annahu kana, na dhahiri ilikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hayo ilikuwa hala khutba wa i'lan, katika hali ya kutoa khutba na kui'lan, kutangaza. Liqauli al-Barra qama fina, alisimama kwetu. Walau kana ghairu al-arba'ati mani'an min al-ijza la lazima dhikruhu, lau kama si hayo manne tunaozuia kutokana na kutosheleza, ingelazimika kutajwa, sababu alisimama Rasul alayhi salatu wassalam, wa badaa yadhkur al-uyub al-mani'a. Ingelikuwa nyingine zipo zisizokuwa hizo na zinazofanana na hizo, la lazima dhikruhu, ingelazimika kutajwa kwake. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama la yuakhiru al-bayana an waqti al-haja, alikuwa hacheleweshi ubainifu wakati wa haja, bali katika kaida la yajuzu ta'khiru al-bayani inda waqti al-haja au an waqti al-haja, haijuzu kuchelewesha ubainifu wakati wa haja kuna kubainishwa. Hadha al-amr imehitajia zaidi kubainishwa, ndio maana Rasul alayhi salatu wassalam akabainisha hizi al-ilal. Fahimtum? Naam. Wala yadurru al-kayyu, haidhuru al-kayyu. Al-kayyu ni kumchoma mnyama, zile alama anazotia kwa kumchoma. Kama chuma kinapigwa moto ndo al-kayyu, napigwa chuma moto kisha anachoma yule mnyama, ni alama ambayo al-kayyu ni dawa katika dawa za watu wa kale ili kuzuia damu. Tukipata jeraha la damu, chukuliwa chuma au kama ni panga, pigwa moto kisha na choma pale, al-kayyu. Sasa huwa wanawatia alama mpaka hapa wanakuwa wanakuja wale wametiwa alama ya moto. Huyu haidhurishi hii haidhurishi kwenye al-udhiya. Wala shaqul udhun, wala kulipasua sikio. Pia wanakuja wamekatwa masikio, wamepasuliwa masikio yao kama ni alama, au wamechorwa H. Mwenyewe alikuwa aitwa Haji akachora H. Nimetoa mfano tu. Wala kharquha, kharquha kuchumwa, amechumwa sehemu kama ni alama. Wala kasrul qarni, wala kuvunjika au kuvunja pembe. Pembe imevunjika, amekuja mbuzi ana pembe moja moja hana. Hadha la yadur, lianna dhalika la yanqusu lahmuha, haipungui nyama. Waliannahu yakthuru wujuduhu, pana kithiri wingi wake wanyama hawa. Kina sasa hivi maeneo ambayo wanaletwa hautakosa zilizozitaja, mara kachorwa, mara kafanya hivi, mara kasuka sikio, mara kafanya hivi, unawakuta wengi hao.
Wasalimatu min dhalika aula, lakini aliyesalimika na hayo yaliyotajwa ni bora zaidi. Tukampata ambaye hajafanyiwa alkaidi wala alkharqu wala kadha wala kadha wala kadha, hadha aula. Wa in lam yujad, basi hawa pia wanatosheleza. Wala tajuzu at-tadhiyatu bimaqtu'i al-alya, wala haijuzu kuchinja aliyekatwa al-alya. Al-alya ni sehemu ya makalio, amekatwa sehemu za nyuma katika mwili wake yule mnyama amekatwa. Lianna dhalika naqsun bayyinun fi juz'i maqsudin, sababu huyo amekatwa sehemu ambayo ni makusudio. Ama idha kanat, ama itakapokuwa huyo mnyama min naw'in la alyata la, ni wanyama ambao hawana sehemu hizo za makalio, bi asli alkhilqa, katika asli ya maumbile yake, fa innaha tujzi, yatosheleza. Ng'ombe anakuwa na sehemu ya nyuma ile imevimba, sehemu kuna nyama nyingi, sasa imekatwa. Mbuzi za bwana, hamna wafugaji wa mbuzi huko, hamna wafugaji wa mbuzi huko, mfugaji wa ndevu na nywele, mashaallah, khairi pia hiyo. Allah barik, jazakumullah khair. Kama mnyama hana hivyo basi tosheleza. Kama anayo kukatwa, katiwa aibu na kasoro katika khilqa yake, sawa. Nafikiri imekaa sawa. Jazakumullah khair. Allahumma a'idhna min asbabi al-mukhalafati wal isyan. Allah tukinge sisi kutokana na sababu zinakwenda kinyume na sheria na kuasi. Warzuqna tahqiq al-iman, na turuzuku kuithibitisha imani ala alwajhi alladhi yurdika anna, katika namna ambayo unaridhia wewe kwetu sisi. Waghfir lana ma qaddamna ma akharna, na tusamehe sisi tuliyotanguliza tuliyochelewesha. Wama asrarna wama a'lanna, tuliyofanya kwa siri dhambi na tuliofanya kwa dhahiri. Wama anta a'lamu bihi minna, na kile ambacho unakijua zaidi kutoka kwetu. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa jami'il muslimin. Baadhi almasail almutaalliqati bil udhiya, baadhi ya masala yanayofungamana na al-udhiya.